Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa humuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matlaba mingi na haja nyingi, na kuna wengi wametuhusia dua. Kuna wenye matatizo, kuna wenye dhiki, kuna wenye balaa, kuna wenye mitihani, kuna wenye shida, kuna wenye hili, kuna wenye lile. Imechua Swahili asokuwa na hili ana lile. Kwa hiyo tujiombee sisi na tuwaombee na wao. Hasa inshallah kwa kuombea wao Mwenyezi Mungu atusikitikie na sisi, na hasa ndugu zetu walioko Gaza na mitihani walionayo, Mwenyezi Mungu awatatulie, Mwenyezi Mungu awajalie wapate thabati na kufuzu na kufaulu katika hii mitihani. Na sisi Mwenyezi Mungu asitupe mitihani katika dini wala kwenye akili. Na kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, na kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondoshee shida zake, na kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, na kila mwenye kero Mwenyezi Mungu amuondolee kero lake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu atawapa wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu atawapa waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezogombana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, awape furaha makaburini mwao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhambi, tufe tumeafikiwa katika toba, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika As-Sira al-Atira, sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hii darasa tumeipa unwani kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tulifika katika kuelezea namna gani Qur'ani imetutaka sisi tumfikirie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qur'ani vipi imetutaka sisi tumfikirie? Alipotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qul innama a'idhukum biwahida, mimi nawaedhea nyinyi kwa jambo moja tu, antaqumu lillahi mathna, musimame kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa ikiwa wawili wawili, wafurada, mmoja mmoja, lengo yani kila mmoja awe na privacy, awe na mahala faragha, ima wakae wawili au mtu akae peke yake. Thumma tatafakkaru, kisha mufakirieni, ma bi sahibikum min jinna, kwamba huyu rafiki yenu, huyu mtume wenu ana wazimu. Sasa adawatu, kule kuambiwa tukae kumfikiria ni maana kumsoma, ni maana kumjua. Mimi nikikwambia nitaka ufikirie hii project, ni maana uisome, uiangalie ina faida gani, ina matunda gani, ina natija gani. Wakati nimemwambia mtu bwana, mimi nitaka kumuoa fulani, hebu fikiria katika hii, vipi yule mke atanifaa? Manake anaendana na mimi, atakubaliana na mimi, atukuana na mimi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia alifu mpaka ye. Sasa Mwenyezi Mungu atutaka sisi tukae tumfikirie mtume, manake tumsome Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alafu si tu haikubakia hapo, kwa kuwa tunatakiwa tumfikirie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumfikiria mtume ni kufikiria katika sifa zake, matendo yake, manhaji yake, syllabus yake, namna gani katika alieneza dawa. Kule kumfikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika juz'un min ad-dini, ni moja katika dini. Ina maana lao mtu akaishi Hajamfikiria Mtume swalla sallam vipi watu walimkubali, vipi watu waliweza wakamkinai. Huyu bado hajaijua dini, hajaipa dini haki yake. Na haitakiwi wewe tuseme mimi naamini Mtume. Kwa nini umemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Iwe una sababu za kuonesha kwamba kwa sababu umetakiwa ndani ya Qur'ani kumfikiria, kumsoma huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika tumetakiwa katika hii sera ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambacho kwamba ni kitu cha nne, taallumu sunnatul qawliya fardhu ainin ala kulli muslimin, kujua matendo ya maneno ya bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni faradhi ya lazima. Unajua maana lazima? Lazima ni kitu ambacho kwamba lao hukutokifanya utapata madhambi, au kwa lugha ya kimaisha utadhurika. Kwa hiyo wewe, maana ya madhambi ni madhara. Ukimtu anapokuambia hili ni madhambi, maana yake hii ni madhara, ima madhara yake hapa duniani au madhara yake kesho akhera. Lazima kesho akhera yana madhara. Hakuna dhambi isokuwa na madhara, kama hakuna thawabu isokuwa na faida. Hakuna. Dhambi ni madhara, thawabu ni faida. Katika ilmu al-usul kuna kaida muhimu sana. Kaida gani? Wanasema chochote ambacho kwamba ni lazima huwezi kukifanya mpaka ufanye kitu fulani, na kile kitu fulani ni lazima. Ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Mathalan, unaweza wewe, sisi Waislamu tumetakiwa tustiri tupu, ndio sio? Unaweza kustiri tupu bila nguo? Yawezekana mtu ajistiri tupu bila nguo? Kwa hiyo kuvaa nguo, kwa nini imekuwa kuvaa nguo ni lazima? Kwa sababu lazima nijistiri. Sasa siwezi kujistiri bila ya kuvaa nguo. Kitu kingine, kuswali ni lazima, si lazima? Nijibuni. Kuswali ni lazima, si lazima? Waweza kuswali bila udhu? Sasa automatically haifai kuswali bila udhu, na kuswali ni lazima, ina maana kutawadha lazima. Unaweza tunapofunga sisi Ramadhani, tunapofunga Ramadhani, ikiadhiniwa magharibi tufanya nini? Ni muhimu mfanya nini magharibi? Wakati tumefunga Ramadhani, ikifika magharibi tunafanya nini? Kufungua swaumu maana yake ni nini? Kula au kunwa. Waweza kufungua swaumu bila kula bila kunwa? Kwa hiyo kule kula wakati wa magharibi na kunwa wakati wa magharibi ni lazima, kwa sababu hatufai tena kuendelea na somo. La mtu akaji, leo mimi hata sijisikii kula bwana, lakini najua sina tena saumu, lakini wapata madhambi kumeadhiniwa magharibi, ima kula ima kunwa. Sasa kule kula magharibi na kunwa magharibi ni lazima, kwa sababu haiwezekani wewe kutoka kwenye saumu ila kwa moja katika mbili, ima ule au unwe. Sasa hii ni kaida, ni muhimu tuiweke. Kuna mambo hayawezi kupatikana ila kwa jambo hilo. Mfano jambo jingine, waweza kuzaa bila ya ndoa? Katika Uislamu utaruhusiwa kuzaa bila ndoa? Haturuhusiwi. Sasa sisi tunatakiwa tuzae. Ina maana tumetakiwa, kama tumetakiwa tuzae, tumetakiwa tufanye nini? Tuoe. Kwa hiyo haiwezekani kuzaa bila ya nini? Ya ndoa. Sasa ikiwa jambo likiwa ni lazima na lile jambo la lazima haliwezi kupatikana mpaka kwa jambo fulani, imekuwa na lile jambo ambalo kwamba lasababisha hili lipatikane, limekuwa ni nini? Ni lazima. Mfano mwingine, kwenda Maka ni lazima, si lazima? Kwenda Maka ni lazima, si lazima? Ikawa haiwezekani mtu ende Maka ila apande ndege au apande boti au meli, wejaza wewe. Imekuwa kule kupanda boti au kupanda ndege ni nini? Lazima, kwa sababu haiwezekani kwenda Maka useme mimi nitaogelea hapa mpaka Maka. Hey, utaliwa na papa baharini. Kwa hiyo imekuwa ni lazima wewe upande kile chombo. Kaida hii ni hini. Kuna mambo ni lazima na kuna mambo ni sunna.
Sunna ni jambo ambalo kwamba lapendekezwa, lakini si lazima kufanya, lakini ni uzuri tufanye. Na kwa nini ni uzuri tufanye? Kwa sababu Mtume swalla sallam ametutaka tufanye nini? Tulifanye. Kwa hiyo ikiwa lile jambo si lazima, ni sunna, na lakini ile sunna siwezi kuifanya ila kwa jambo fulani, na lile jambo fulani huwa ni sunna. Ikiwa siwezi kufanya sunna ila kwa jambo fulani, na lile jambo fulani nalo pia hukumu yake huwa ni nini? Ni sunna. Sijui tumeifahamu hii kaida? Ehe, lakini huu mfano niliotoa kwamba mimi siwezi kuswali, kuswali ni lazima, na siwezi kuswali bila ya kufanya nini? Bila ya kufanya nini? Muko nyinyi? Bila udhu. Kwa hiyo imekuwa kutawadha nayo nini? Lazima. Kwa una mashikamano gani mfano hunu na katika kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuko hapa Sheikh, wewe tupa mifano kuswali, kutawadha, haya inaingiliana nini na katika Mtume? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alowaletea Mtume yachukueni, manake yafanyeni. Yani kila alotuamrisha Mtume tufanye nini? Tuyafanye. Wama nahakum anhu, na alotukataza fantahu, tufanye nini? Tuyawache. Sasa tutayajuaje haya ndo ametuamrisha na haya ametukataza bila ya kumsoma? Imekuwa kumsoma ni lazima, kwa sababu tupate kuyajua huyu ametuletea nini, ametuamrisha nini, ametukataza nini. Sijui mmefahamu hapa. Kuswali ni lazima na haiwezekani kuswali bila ya kutawadha. Imekuwa kutawadha nifanya nini? Kumfuata Mtume katika maamrisho ni lazima, na hatuwezi kujua maamrisho aliyotuamrisha ila kumsoma. Kwa hiyo imekuwa kumsoma Mtume ni natija imekuja hapa. Sharifu huko. Kwa hiyo ikiwa kama kuswali haiwezekani bila udhu, na huwezi kujua Mtume amekuletea nini bila kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujue amekuja na nini, ameniamrisha nini, amenikataza nini, ndio nipate kujua. Kwa hiyo mimi nawaweza kukijua kitu bila kukisoma? Haiwezekani. Haitokei mtu akasema alhamdulillah, mimi jana mmelala nkaota mmesoma sera yote. Ha? Lazima usome ndio nijue sasa, Mtume ameniamrisha hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amenikataza hili. Kwa hiyo ikiwa Mwenyezi Mungu atuambia, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, alotuletea yeye tuyachukue, na alotukataza tuyawache, yani alotuamrisha tuyashike na alotukataza tuyawache. Sasa tutayajuaje haya ndiyo alotuamrisha ili na sisi tuyafuate, haya ndiyo alotukataza ili na sisi tuyawache? Haiwezekani ila kwa kumsoma. Lakini kwa kuongezea hapa, Qur'ani ina matamshi, inakuja inatuambia fanyeni, fanyeni, fanyeni. Umesikia hizi lugha zimekuwa ngapi? Lakini yani mimi nimetamka kitu kimoja mara ngapi? Fanya, fanya, fanya. Lakini inawezekana fanya ya kwanza lazima, fanya ya pili si lazima, fanya ya tatu ni ruhusa. Wataka fanya, hutaki, na yote ni fanya. Sasa nitajuaje kwamba hii ni fanya ya lazima? Nitajuaje kwamba hii fanya hii si ya lazima? Nitajuaje hii fanya hii ni ruhusa? Sijui tuko hapa. Kawaida mtu akikwambia fanya amekulazimisha, nenda amekulazimisha, wacha amekukataza, si ndio? Lakini saa ingine yaja maelezo haya haya ikawa si lazima. Kaida, mtu akikwambia fanya ni lazima, ila ikija dalili ya kuonesha kwamba fanya lakini hakukulazimisha. Mathalan akwambie Fanya ukiweza. Umeshajua hapa haja kulazimisha, manake amekwambiaje? Fanya ikiwa unao, manake kama huna uwezo tuko. Lakini kawaida kama lao hakutia kama una uwezo, manake ingekuwa kule kufanya nini? Lazima. Mtu amekwambia lipa, yatakiwa wewe ufanye nini? Lakini akikwambia lipa kama wataka, unaona, ili kuonesha kwamba si lazima kulipa ni kule kukwambia kama wataka, kama waweza, kama unazo pesa. Tuko hapa sasa. Katika Qur'ani kawaida ikija amri, yani matamshi ya kukuamrisha yamaanisha ulazima, ila kukiwa baadaye kuna maelezo yaonesha kwamba la, hapa Mungu hajakusudia ni lazima, akusudia ni kwa khiari, ni kwa mwenye uweza, ni kwa atakaye. Mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wakulu, kuleni. Lazima si lazima? Kuleni, washrabu, na munywe. Lakini aliposema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajri, hapa tumeona huku kula kumbe si lazima. Manake atakayekula usiku wa Ramadhani nale, na asotaka asile, lakini mpaka alfajiri. Ikiingia alfajiri hakuna tena ruhusa. Lakini Mungu anasema kulu. Hii kulu hini si ya lazima. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia aqimu salata, swalini. Hajaelezea kisha baadaye kwa atakaye. Atu zakata, toeni zaka, hajatuambia. Ni maana kuswali, kutoa zaka ni lazima. Lakini angalia kwenye hija alisemaje? Walillahi ala nasi, ni lazima kwa watu, Mungu amewalazimishia hijjul baiti, kwenda kuhiji. Lakini akasemaje? Man istataa ilaihi, awezaye. Kwa hiyo ule ulazima tumejua ni kwa watu wanaojiweza. We uko wapi? Umeona hapa Mungu anasema ni lazima kuhiji, lakini kisha mwenyewe ile ulazima hakuitoa kwa watu wote, akasema walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa, ni kwa yule ambaye atakuwa na nini? Uwezo. Kwa hiyo tukajua asokuwa na uwezo kwake si nini? Si lazima. Usipofahamu karina, yani dalili inayokutamana na maamrisho, utawapa watu tabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadi, oweni al-ayama. Ayama ni jamu ayim. Ayim ni asokuwa na mke na asokuwa na mume huitwa ayim. Kiswahili twamuita mjane. Mjane ni ule ambaye aliolewa ima akafiliwa au akawatwa, ni sawa sawa. Kiarabu hakuna tofauti kwamba kwani amefiliwa. Maadamu mtu alikuwa kwenye ndoa, sasa hako kwenye ndoa, huyu aitwa aim. Aim ni asokuwa na mke baada alikuwa anaye, au asokuwa na mume baada alikuwa. Mwenyezi Mungu akasema haya, oweni. Sasa Mungu anatuamrisha, ina maana tukitoka msikitini twendeni tukaoe? La, tumejua kwa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wasalihina min ibadikum wa imaikum, kwamba Mungu hakulazimisha kwa sababu amesema in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, si lazima, ni atakaye. Kadhalika saa ingine yaweza kuja lugha ukaona kwamba ni sawa sawa kufanya au kutofanya, kumbe yaitwa katika lugha ya Kiarabu tahdidi. Tahdidi ni kama kwamba biri fanya biri, mwenyewe maana biri. Jamani, ni nyinyi si waamu, mimi ni muamu. Saa ingine naweza kunena neno la Kiamu. Wajua maana biri? Jaribu waone. Hassan, iko Kisomali biri? Hakuna biri.
Tena sasa amu saa nyingine ukitaka uongezee sasa kwambia sio biri, biri. Anakijaribu uone. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambiaje? Faman shaa falyumin wa man shaa. Je, tumepewa ni khiari? We jaribu siamini uangalie. Manake ukamwambia Mungu wantia motoni bure, na we mwenyewe unatuambia kwenye Qur'ani faman shaa, atakaye amini, asotaka au umetupa ruhusa. Ni ruhusa si ruhusa? Kama mimi niwaambia atakaye kusikiliza darasa afanye nini? Akae, asotaka ende. Ni ruhusa si ruhusa? Sasa lakini ikiwa wewe huelewi siyaki sentence, huelewi hii lugha yatumika kwa maelezo gani, utaona tumepewa ruhusa sisi, twendeni kaoge bwana. Atakaye kwenda pwani ende, asotaka asende. Manake huyo atakaye kwenda atanitambua. Hii yaitwa tahdid, manake kumkemea mtu. Man shaa falyumin, atakaye amini. Wewe ukataifasiri wa man shaa falyakfur, na asotaka maana yake si ruhusa kwamba una ruhusa ukitaka amini, usipo maana yake aso amini hata niyatambua mimi nani. We he. Sasa huku kuelewa ni muhimu sana. Saa ingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huja akakukataza jambo. Mwenyezi Mungu huja akakufanya nini? Akakukataza. Hii waita katika lugha ya mustalah al-amru ba'da al-hadhari, kuamrishwa baada ya kukataza. Unajua saa ingine unaweza kumwambia mtoto wako usende kuogelea. Hakuna ruhusa ya kufanya nini? Kwenda kuogelea. Hakuna ruhusa ya kusafiri. Kisha ukamwambia hasafiri. Je, yamaanisha umemlazimisha? Sijui umenifahamu hapa. Mke wako amekupigia simu, Sharifu uko wapi? Niko huku teremsha samaki. Nataka kwenda harusini. Hakuna kwenda. Baadaye miskini ameniomba kwenda harusini na tulikuwa tumezungumza kitambo. Haya, waweza kwenda. Haya, nenda. Nenda manake ni amri si amri? Leo nenda ni amri si amri? Ni amri. Sisi Kiamu kwambia nenda, sijui Kimombasa utazungumzaje. Manake kibara hapa maneno mengine. Kwenda. Upo? Sharifu upo? Je, kule kumwambia nenda umemwamrisha, umemruhusu? Umemruhusu. Nimejuaje? Kwa sababu kuna kaida, amri yoyote itakayokuja baada ya kuwa kulikuwa kuna kukataza. Kwanza ulikataza, si ndio? Usende. Baadaye ukamwambiaje? Nenda. Usile. Kisha ukamwambiaje? Kula. Ni ruhusa. Ni ruhusa. Mfano wake huko kwenye Qurani, naam, kuna aya mbili katika Qurani ziko wazi. Aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwamba mtu sisi tukishakuhirimia, hurrimat alaikum saydul barri ma dumtum huruma, ni haramu kwenda kuinda maadamu ushahirimia. Kwa hiyo tukihirimia ni haramu kufanya nini? Kuinda. Tunajua maana kuinda? Hunting yani, sio kuvua, kuinda. Saidul barri, kuinda. Lakini kisha Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Wa idha halaltum fastadu, mukimaliza mukisha kutoka katika kuhirimia nendeni mukainde. Ushawahi kuona watu wamemaliza kutoka hija wakwambia twenda mwituni? Mungu ametuambia mukimaliza muende kufanya nini? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu wamechukua kaida, jambo lolote ukiamrishwa, ukikatazwa mwanzo, kisha ikaja maamrisho, ni ruhusa maana yake. Mfano wa pili, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yaumil jumuati fas'au Mungu anasemaje? Kukiadhiniwa siku ya Ijumaa twende wapi? Ila dhikrillah. Dhikrillah ni ibada hapa, sawa? Fasau ila dhikrillah, twende msikitini. Ni wadharul bai'a, makatazo si makatazo? Wadharul, tumekatazwa kufanya nini? Biashara. Mungu ametukataza, kisha akatuambia fa idha qudhiyati salatu fantashiru, mukimaliza sasa kuswali nendeni. Amri si amri? Sasa kuna watu kwa kuwa hawaelewi kaida za Kiarabu kwambia Mungu ameshatwambia tukimaliza tutoke. Yahi, taratibu, hebu jua lugha ya Kiarabu. Hii ni amri ilikuja kwamba nyuma umekatazwa kwamba wewe acha kuuza kukiadhiniwa, lakini baada ya kumaliza kuswali hujaamrishwa, umeruhusiwa. Ukimaliza kuswali ufanye nini? Uruhusiwa. Sasa nenda kauze. Tumefahamu hapa. Sasa kama hujui hizi kaida za kilugha ndio utapata tabu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia sisi wama atakumur rasulu fakhudhuhu, ni lazima, yani fanyeni yale aliyoamrisha mtume, tuyajue ni mambo gani ametuamrisha tuweze kuyafanya. Wama nahakum, na kila alokataza, fantahu, moja kwa moja. Hii ni amri, hakuna ati ruhusa amba wataka lazima kila amri ya jambo mtume ametuamrisha tufanye hili, mtume ametuamrisha tuswali, mtume ametuamrisha tuwe wa kweli, mtume ametuamrisha tusigombane, mtume ametuamrisha tusile nalo tukataza, mtume ametukataza tusigombane, mtume ametukataza tusile mali ya haramu, mtume ametukataza tusingenye, mtume fantahu, khalas, komekani, tukome moja kwa moja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Sasa Mwenyezi Mungu atupa habari kwamba hey, eleweni nyinyi, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kitu ni mtu ambaye kwamba ameletwa mumuigize. Sasa utaweza kukiigiza kitu ambacho hukijui? Sasa mimi hapa nikwambie, hebu muigize Nabii Allah Nuh alipokuwa akitembea. Si ni mtihani uno? Mmetoa noti ya 1000. Atakaye kuniigizia Nabii Allah Nuh alipokuwa akitembea nitampa 1000. Tutaweza kumuigiza? Hatumjui. Lakini leo nikikwambia hebu pia nikakwambia hebu niigizie Nabii Allah Nuh alivyokuwa kila, hujui. Lakini nikikwambia hebu niigizie Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa vipi katika kula, utakaa? Ikiwa umemsoma Mtume alikila vipi? Alikila kwa vidole vitatu. Ukipiga tonge namna hiyo utakujua hiyo si ya Mtume, hiyo. Hiyo yako wewe, hiyo ya maroho. Mtume alikila kwa vidole vitatu. Hebu niigizie Mtume alivyokuwa akilala. Umemsoma Mtume, utaigiza uigizi? Ukilala kwa matumbo namna hii tutakupiga vaccination ya ng'ombe tena. Umeona? Kama umemsoma Mtume swalla sallam utajua Mtume alikilala kwa ubavu wa kulia. Hebu tuigizie Mtume swalla sallam alivyokuwa akichana nyele, utajua mwanzo alikichana upande wa kulia, kisha akichana upande wa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia huyu mtume muigizeni. Sasa je, yawezekana kumuigiza mtu na wewe hujamjua ule mtu? Maana kuambiwa muigizeni maanake msomeni mupate kufanya nini? Kumuigiza. Mimi nikwambie, hebu nichoree kitu fulani. Kama hapa mtu wa Kimombasa nimwambie mimi huyo hapa mzee wetu Abdul Hamid, Sheikh Abdul Hamid, nimwambie hebu katika hii karatasi igiza, andika zitakwi. Waziwa zitakwi? Ziwewa. Waziwa? Hawezi, sababu hazijui vitu hivyo.
Niandikie tonga makurukwata, au nimwite mtu mwambie ila niandikia na mimi banga banga. Muona, hawezi mtu kukiigiza kitu asicho kijua. Lazima kile kitu uwe nini, uwakijua. Ndio ule mtu akaitwa muigizaji, ni kwamba yeye ajua, na akikosea ambia huyu hajui kuigiza. Kwa sababu gani? Haigizi ilivyo. Kuigiza ni kuigiza kitu kifanya nini, kilivyo. Na ndio leo utaona watu kwenye TikTok wamekuwa paka wanawake wasipokuwa na haya huja wakaigiza mashehe wengine namna wazungumzavyo. Wewe si uigize wanawake ndani wako? Yaani watamani mno kuwa mwanamume wewe, mwanamke wewe, uigiza mashehe wanavyozungumza, fanya hivi, fanya hivi, nini? Kwamba watamani uwe jike dume. Hakuna dalili nyingine ile kutuonesha kwamba na wewe jike dume, kwa sababu hujajaliwa kumwona shekhe kuigiza mwanamke azungumzavyo. Haitakiwi mwanamume azungumze kiuwanaume, na we mwanamke zungumza kiuwanawake. Naambia tena wewe mpatie shekhe fulani, manake hili limekaa jike dume kikweli kweli. Yeye na yeye hufurahi ya kuambiwa we content zako hizo ukiwaigiza mashehe upatia, manake tafsiri yake elewa kuwa wewe umekaa jike dume sana, uko upande wa kike, uko upande wa kiume kiume. Sasa ona, kuigiza kitu ni mshati ukijue. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, jamanini, mujue huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo, yani nyinyi muigizeni. Twaweza kumuigiza Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya kumsoma, bila ya kumjua? Sasa hapa tupata tafsiri, tumuigize kwa yani, msomeni mupate kufanya nini? Kumuigiza. Sasa mimi nikwambie, hebu ingia msikitini kama alivyokuwa akiingia Mtume. Wewe hujui Mtume akiingia vipi, utaigiza? Sasa Mtume swalla sallam ametuambia sisi swalini kama namna mimi nilivyokuwa nikifanya nini? Nikiswali. Hujui Mtume ameswali vipi, utajiswalia utakavyo wewe. Kwa sababu gani? Hujamsoma Mtume ameswali vipi. Sijui mmenielewa hapa ndugu zangu. Kwa hiyo hii ni ina maana lazima tumuigize Mtume swalla sallam. Alikuwa vipi nyumbani mwake? Alikiamiliana vipi na wake zake? Alikikaa vipi na watoto wake? Alikikaa vipi na wajukuu zake? Alikuwa vipi na masahaba? Vipi alikuwa wakati wa amani na maadui? Vipi alikuwa na alikiamiliana nao vipi wakati wa vita? Tumeambiwa tumuigize, copy and paste, vile vile alivyokuwa. Yani tujue sunna zake za kimaneno, sunna zake za kimatendo, ndio kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka sisi tumuigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Siku zote wakati unapomsifu mtu kimaelezo tu, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, fulani ni kadhaa, hayana athari, hakuna athari yoyote, hasa katika kumfuata mtu. Mimi huzungumza siku zote, daktari sio huyu dokta anayoitwa katika masomo, daktari anayetibu watu, daktari mzuri wa macho, daktari mzuri wa meno, daktari mzuri wa moyo, daktari mzuri wa figo, endelea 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 mpaka mwisho, lakini mlevi. Lakini ni mlevi akitoka hospitali, lakini akiwa hospitali halewi. Uko makini, utakwenda kwake kutibiwa, hutakwenda? Nijibuni. Athmani umekuya Mbeya, asante. Makenika, fundi wa magari, fundi wa mashini zozote, fundi hodari sana, mashallah, ukimpelekea kitu suluhisho, lakini mlevi. Lakini hulewa baada ya kazi, akiwa kazini na akili yake timamu, Utampelekea gari yako mpelekei? Sharifu huko utampelekea umpelekei? Kwa sababu ule ulevi wake haukuathiri kwenye kazi yako. Ni kweli si kweli? Mshonaji nguo utampelekea umpelekei? Ila shekhe hawezi kukuathiri maneno yake ila ukiwa vitendo vyake valingana na anaoyasema. Shekhe anakwambia tusigombane, akishuka kwenye mimbari na fulani hawasalimiani. Kazi ya bure au shekhe gani? Ni kweli si kweli? Shekhe anakwambia bwana, haifai kuangalia wanawake. Ukijua angalia Mrs. Bantu. Ha. He, he, he. Ha? Sasa siku zote kuzungumza kwa upande wa maelezo sifa tu ya mtu fulani kadhaa, au fulani uvaa smart, fulani saa yake, fulani sijui kanzu yake, fulani sijui kepu yake, fulani sijui miwani yake, fulani sijui nini yake. Lakini unapozungumza kwamba mtu ana matendo mazuri, muamala mzuri, yani aishi na zile tabia njema, waqi, practical au ni theory? Practical, yani akizungumza na watu kwa ulaini, hatukani, akitukanwa hajibu matusi. Huyu huathiri sana kuliko yule ambaye anasifiwa tu, hana matendo mazuri. Hodari, akizungumza hodari sana, ana mawaidha tamu, lakini mtesi kama yeye hakuna, kiburi kama yeye hakuna, mgomvi kama yeye hakuna, mwenye kujiona kama yeye hakuna. Ukimgusa kama biwi la moto, yani ukipitisha tu sharara ile, ukipitisha checha huwaka. Huyo hawezi kuathiri, kwa sababu sisi, mimi sina haja uniambie mmehifadhi mswahafu. Mimi nina haja nione aya moja yatembea katika matendo yako, yatosha. Kompyuta imehifadhi zaidi ya wewe, si mswahafu tu. Ina mswahafu, ina Biblia, ina Taurati, ina Injili, ina na library zote, zitabu zifaazo na sofa. Wewe na yeye nani bora? Lakini wewe utatofautiana na hii kompyuta kwa kuwa wewe kuna aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna, mtu akikutukana qalu salama. Maana qalu salama hamwambii bwana sawa, hamjibu kamwe. Siku moja kwenye darasa kuna bwana alimtukana shekhe darasani. Shekhe gani wewe? Nini nini nini? Baba jua tena. Waswahili kwambia kutukanao hakutauli. Yani ni tabu kupata mtu aweza kupa sifa ya mtu zaidi ya 4, lakini ni rahisi kumpata mtu kukupa matango ya mtu zaidi ya 10. Wajua kutukana ni kazi rahisi. Hakuna skuli ya kufundisha matukano, kila mmoja ayajua, na hakuna kitu chepesi kama kujua matukano na ila. Lakini sifa kazi tabu. Mwambie bwana, wewe shekhe lako nani fulani, hebu nipe sifa zake 5. Ah, mimi shekhe lako si wewe wallahi ya. Lakini muulize wewe adui yako nani fulani, hebu nielezee. Ana kadhaa, kwa nini kwa adui yako? Ule ukimwona nyoka na yeye mwanzo usikimbilie kumuua nyoka, mkimbilie kumuua yeye. Ule ana kadhaa, ana kadhaa, ana kadhaa, ana kadhaa, ana kadhaa. Hata kuhesabia vidole vya mikononi vimekwisha, sasa anashika vya miguuni. Na kama alikuwa na vingine mbavuni pia angevimaliza. Subhanallah. Subhanallah. Sasa huyu shekhe amenyamaa kimya kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa idha khatabahumul jahiluna qalu, manake hawajibu. Jamaa akamwambia shekhe, vipi huyu anakutukana? Akasema la, hana makosa. Kila mtu hueleza mimi ni nani na walonilea ni kina nani. Mimi walonilea hawakunifundisha kutukana wala kujibu matusi, na yeye ametuonesha yeye ni nani na alomlea ni nani. Basi kila unapokosa heshima usione ni wewe tu, wawakosea na wazazi wako kuambiwa fulani miskini, wazazi wake hawakumlelea. Na ndio ukaambiwa kijana bora Ni yule ambaye husababisha wazazi wake wakasifiwa kwa matendo yake, na kijana muovu ni yule awatukanisha wazazi walikuwa hawana ovu lile. Leo ni watoto wangapi wamekuwa wazazi hawaheshimiwi kwa ajili ya wao? Yaani wale wazazi wamekaa mpaka wamemzaa wao na heshima zao. Kuzaliwa yeye asokuwa na heshima amekuwa hutukanisha wazazi wako, hakuna watoto wao wako tele. Na mimi napenda kutoa wasia kwa watoto, wasia hunu wasia. Watoto wasikilize vizuri. Hata mimi ni mtoto, mamangu uko hai, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na taa nyingi, na kila mmoja ambaye mzazi wake uko hai, Mungu ampe umri mrefu na taa nyingi. Hata mzazi akawa hajakukasirikia, sikiza kwa makini wewe kijana, kwa wazazi wako, hata kama mzazi wako hajakukasirikia, Mungu ana ghera na wazazi. Unapomuudhi, saa ingine mzazi humstahimilia, aseme ah, mwanangu nitafanyaje? Mungu atamuongoza. Lakini Mungu ana ghera kwa wazazi, atakupiga kibati hata kama wazazi hawajakukasirikia. Shauzenge na mahasidi, mahasidi gani na wewe una adabu na wazazi wako? Usiangalie kwamba mimi sijaapizwa laana na wazazi. Haihitaji saa ingine mzazi akuapize. Ile angalia Sayyidina Ali bin Abi Talib asemaje? Man ahzana walidayhi faqad aqahuma. Kule kumhuzunisha tu mzazi, kumpa habari mzazi akasikitika, wewe hesabiwa umemkosea. Ma nini? Ah, leo tumbo, mzazi atasikia raha? Ushamkosea. Na wewe umemwelezea kitu reality, ni ukweli wa umwa, lakini umemtoa mzazi kwenye timing kumtoa. Na kuna watu hawajui kumwambia ma au ba, leo tunakwenda kula skirimu mimi na mke wangu. Yeye ngoja siku akukorofishwa ndio amwambie, mume wangu leo sijui amevuta bangi amenitukana matango kuanzia Adamu mpaka leo. Yaani yeye kumpa habari mzazi habari mbovu mbovu tu. Sasa Mwenyezi Mungu ana ghera, na kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu hajakutamanisha ibada na kitu kingine ila waqadha rabbuka alla ta'budu illa, cha pili wabili walidaini. Angalia uzito wake. Yaani ukiwa wewe niabudu mimi, hakikisha hichi cha pili kiko pamoja, wabil walidaini ihsana. Maana ihsanu lilwalidaini ni kutokasirika kwa kukasirikia wao, na ni kutowakasirisha kwenye furaha yao. Hakikisha mama naye hasira mbele, baba naye ogopa. Mungu ana ghera na wazazi. Na tulitoa kisa cha Jureji, mtu uko kwenye swala na akaapizwa na kampata, takuwa mimi na wewe? Naam, turudi hapa. Kwa hiyo angalia namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuandaa huyu mtume alotwambia twatakiwa sisi tumuigize, kwamba hey, kuna kiumbe nyinyi mwaishi naye na yeye aishi na nyinyi, na yeye anayo mambo yote mlionao nyinyi. Ashikwa na njaa kama nyinyi mnavyoshikwa na njaa, yuenda choni kama nyinyi mwendavyo nyinyi choni, yualia kama nyinyi mnavolia, yuwacheka kama nyinyi mnavocheka, yuwatamani kama nyinyi mnavotamani, yuwachukia kama nyinyi mnavochukia, atarajia kama nyinyi mnavotarajia, asikia uchungu kama nyinyi mnavyosikia uchungu. Na ndiyo Mtume SAW sallam katika hadithi iliyokuwa katika Al-Jami'u Saghir ilipokewa na Anas asemaje? Allahumma inni basharun, mimi ni binadamu, ardha kama yardha albashar, naridhika kama anavyoridhika binadamu, wa aghdhabu kama yaghdhabu albashar, na mimi nakasirika ya Rabbi. Unaona, anajikubali. Lakini angalia namna gani aliishi na watu, watu wakampenda, watu wakamheshimu, watu wakamtukuza. Kwa sababu gani? Akisemacho kiko na yeye katika matendo yake. Kwa hiyo kifungu muhimu sana cha kwanza tuelewe, kwa kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tukawa tunataka ni lazima tumjue? Kwa sababu tunapoijua sera yake, vipi aliamiliana na watu, Ili uweze kumfuata. Siku zote mtu hupenda kumfuata anayemwamini. Ni kweli urongo? Mtu akwambia bwana, mimi nataka uwe kama fulani. Ah baba, ule ndo atuletea sisi bangi. Atamfuata kweli huyo? Ule ndo atuamrisha sisi tufanye kadhaa kadhaa kadhaa. Ule maovu yote anatufundisha ni huwezi. Lakini mimi nataka uwe kama mashallah, kijana mwema au mtu mzuri, humkosi msikitini, humkosi kwenye kheri, humkosi kwenye ibada, humkosi kwenye mambo kadhaa wa kadhaa. Yaani kila jambo la kheri humkosi. Utakubali kumfuata? Hukubali? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia huyu mtume akamtengeza akawa yuko vizuri katika matendo yake. Mungu awafikie. Angalia, mwambie Sharfu Salim anipigie. Wanaenda ijtimai Chumani, kuna ijtimaa. Wanaenda ijtimai inaanza kesho. Mwenyezi Mungu awafikie. Angalia umuhimu, mtu anaenda kwenye ibada lakini anakuambia muombe dua. Sisi usione amin ndo kwenye khairi ya nini dua. Muombe Mungu akutakabalie na kuwafikie. Kuna ijtimai kule, watu kukusanyika hapa Chumani, wakaamrishana mema, wakakatazana mabaya kwa muda wa siku 3 sijui siku 4. Naam. Kwa hiyo sisi katika maisha ya kila mwanadamu alokuwa Muislamu kuna kitu yeye atamani awe. Wewe watamani, kuna lazima mimi natamani niwe kadhaa, mimi natamani niwe kadhaa, mimi natamani niwe kadhaa. Kila mmoja hapa, kila mmoja katika sisi ana shakhsia. Shakhsia ni personality aitaka yeye awe. Na kuna shakhsia personality, haiwezi kinyume cha personality nini? Personality kinyume chake nini? Haina. Yani kuna namna ya mtu mimi sitamani niwe kama yeye, na kuna aina mimi natamani nijitengeze niwe hivyo. Sasa elewa wewe huwa wewe vile ulivyojitengeza wewe uwe wewe. Ikiwa wewe ni mpole, wewe umejitengeza uwe mpole, utakuwa mpole. Ni wewe uliojitengeza ukawa wewe mpole. Sema ule naye tabia yake amejiweka kuwa mpole ndo akawa mpole. Na ule mkali alijiweka kuwa mkali. Hakuna aloumbwa mkali. Sijui mmenifahamu hapa? Useme ule bwana mimi wallahi mimi ndo yani shinda mimi tabia yangu ni si kweli. Kuna mahala patakiwa ukali na wewe huwi mkali. Au huniamini hilo? Wewe waweza kuwa mkali, maana yake kuna watu kwambia bwana mimi ustadhi hata sijui nini bwana, nikiingia nyumbani huwa mkali kwa watoto. Hebu kuwa mkali kwa bosi wako, nenda mtukane tu bosi wako, we chezi, we mbavu, mbona uwe mkali? Unajua hapa kazi hapa nitafutwa kazi. Sasa umeona ni wewe wajiweka mpaka ukawa. Hakuna tabia ya mtu yoyote alionayo ila ni yeye aliichagua awe nayo. Kwa hiyo ile tabia wewe watamani, ule ubinadamu ambao kwamba wewe watamani, ndio tumuhaka, ndio matakwa yako, ndio mwelekeo wako, ndio mategemeo yako. Wewe niambia wataka kuwa mtu aina gani, nitakwambia wewe ni nani. Wewe niambia tu, mimi bwana natamani niwe kadhaa, nitakwambia wewe ni, kwa sababu ni wewe ndo waweza kujiweka. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akatwambia sisi waumini, sisi Waislamu, hey, msitamani kuwa ila mutamani muwe katika matendo yenu kama kuwa alivyokuwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kivipi? Mwangalie Mtume aingia nyumbani, ana njaa, aulize hal indakum min shay, kuna chochote? Hakuna chochote. Nyumba gani ini? Faida ya kuoa iko wapi?
Idhan ana saim. Kama hakuna kitu mmefunga, msiwe na dhiki. Ya salam, tumswalie Mtume. Aingia nyumbani aulize kuna lolote, ambiwa idhan ana muftir. Yeye ametoka huko msikitini kwa nia kiwa hakuna mimi basi afadhali niifungie. Akaenda nyumbani ambiwa leo chapati ziko. Sijasema katika hadithi iko chapati, lakini nakupa ni mfano. Manake we kuna radi siku hizi. Kesho utaiona. Shekhe gani ulisema Mtume alinena chapati? Haliniokoi hili. Mtume swalla sallam aingie, kuna chochote? Kumepikwa. Idhan ana muftir, mimi leo na mimi nala. Hakuna kukasirika, hakuna kumtolea mtu matusi, hakuna kumrukia mtu. Yahi, kuna watu ukimwambia neno atakwambia maneno 10. Wewe neno moja tu, siwezi, haiwezekani, sitoweza. Ndio hivyo, ndio tabia yako, huyajaliwa, hunithamini, hunitambui, huni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi na wewe utakuwa na subra kama alivyokuwa na subra Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Uingie nyumbani, uwetewe zawadi, uwetewe chakula kutoka nyumba nyingine, mkeo atukue akitupe chini, avunje na kile chombo, utamtia makofi? La. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia jikoni akatukua, si hichi kisahani umekivunja, chukua sahani nyingine, shika, mpelekee, mpelekee sahani yake. Hakuna. Wanawake wakwambie mume wangu hatupendi kitu fulani, walimwambia ya Rasulullah, huonesha wewe umekula thaumu. Ah, jamani nimekula asali. Ah, mbona unuka thaumu? Tena ni njama wamepanga. Wewe akija kwako mwambie unuka thaumu. Wewe akija kwako wa kwanza thaumu, wa pili thaumu, wa tatu thaumu, wa nne thaumu. Onesha kweli hii asali. Kwa sababu Mtume swalla sallam alikipenda sana asali. Na zile nyumba, wajua wake za Mtume, hey, jamani, hey. Hawa wanawake, hii kuoa wanawake zaidi ya mmoja, mtihani nako. Upate mke amekuridhia tu, wewe fanya vile utakalo. Mwanamke ataingia peponi na wake zake Mtume. Wake za Mtume wenyewe walikuwa grupu mbili, hawa vuta kwao, hawa vuta kwao. Huyu akipata kitu atagawanyia wenzake, hawa hakuna. Sasa hawa grupu moja wana asali wakagawanyiana. Mtume akawapenda kwenda huku kwa sababu kuna asali, kule hakuna. Wakaenda kule waambia, wewe umekula thaumu. Jamani, mimi sikula thaumu, mimi nimekula asali. Garlic. Saumu ni kitunguu saumu kile. Ni garlic. Mimi sikula. Mbona una harufu ni hiyo? Ni asali. Basi basi kama damu manake nyinyi ampendi tena harufu hii ya asali. Mimi haram kwangu, sili tena. Mungu, ya ayuhan nabii, lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Mbona sasa imefika hadi hayo ya kuharamisha asali wewe? Lakini ameharamisha kwa ajili ya nini? Tabtaghi mardhata, nitakufurahisha mke wangu tu. Mke wako kwambia mimi sipendi mongoka, wewe umo. Mimi sipendi marungi, wewe umo. Mtume ameharamisha asali. Asali hiyo kitu cha kisawasawa. Mkitaka habari zake muulizeni huyo hapa. Mzee Hamid atawaambia, hakosi zile za Kituruki. Umeona? Ataka kuwaridhisha wake tu. Angalia mtihani. Sasa je, aliwakorofisha? Madamu hamupendi basi na mimi sili tena. Subhanallah. Sasa tulipoambiwa tumuigize ili wakati tutakapokupatikana na situation na mpangilio na namna kama hunu, tutatukua hukumu gani? Tutakuwa na msimamo aina gani? Tumefahamu vizuri hapo. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia tumfuate tu, bali alimhifadhi huyo ambaye sisi tumeambiwa tumfuate, alimhifadhi ikawa Hawezi kuwa na tabia ambazo kwamba mwanadamu hazipendi. Wajua wewe weza kupenda, weza kujifananisha na mtu fulani, lakini ukasema lakini mimi sina tabia fulani. Lakini hakuna anayeambiwa mashallah wewe katika kumfuata mtume mashallah, akasema lakini mimi namfuata mtume siko katika kwa sababu kila alolifanya mtume wewe wapenda ufananishwe nalo. Ni kweli si kweli? Lakini wewe weza kufanana na shekhe fulani ukasema jamaa akwambie mashallah wewe kama shekhe fulani, sema lakini mimi sina tabia fulani. Lazima atakuwa kuna upungufu kwa yule shekhe. Lakini huyu mtume Mwenyezi Mungu alipotuambia jifananisheni na yeye, muigizeni, kwamba haiwezekani ukasema mimi niko tayari kumuigiza mtume lakini mambo fulani mimi siyapendi. Kila jambo la mtume Muislamu afanya nini? Alipenda, ajivunia nalo. Ni vipi alihifadhiwa? Usikose inshallah darasa litakalokuja. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie iwe hakuna kitu tunachokipenda kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu tunachofurahikia kama kumuigiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu tunaopenda kumtaja kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atujalie tuishi katika kumpenda Bwana Mtume, katika kumtangaza Bwana Mtume, katika kumsifu Bwana Mtume, katika kumuigiza Bwana Mtume. Tufe twampenda Mtume, tufufuliwe katika bendera yenye kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna suala